Na msikilizaji wa Wapo Radio FM popote pale ulipo, na wakati huu mara baada ya kuweza kusikia ujumbe huu kutoka studio, jambo kubwa kabisa ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya kesho ambayo ni tarehe 9 ya mwezi huu wa 8, na niko hapa studio na muhusika ambaye anaweza kutuelezea vizuri kabisa kuhusiana na siku hiyo ya kesho, ambaye ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Augustino Tengwa. Karibu sana Mwalimu Augustino Tengwa, tueleze kuhusiana na siku ya kesho, lakini umsalimie msikilizaji wa Wapo Radio FM. Karibu sana.
Amina, nashukuru sana. Na wasalimu watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye ametununua kwa pendo la mwanae Yesu Kristo kwa damu yake. Ninawashukuru kwa sababu ya uwepo wenu na kwamba mnafuatilia Wapo Radio, na ni jioni hii ya muda wa saa 10 nikiwa hapa live kwenye kituo cha redio Wapo Radio FM.
Naam.
Ninalo neno moja tu la kualika kuhudhuria maombi. Maombi ya kitaifa. Hii ni toba ya kitaifa kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kongamano hili linafanyika siku ya kesho. Siku ya kesho kuanzia saa 4 asubuhi. Kesho ni tarehe 9 mwezi wa 7 2023. Ibada yetu ya maombi ya kuliombea taifa la Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam yanaanza saa 4 mpaka saa 12 jioni. Tutakuwa pia na semina ya neno la Mungu hapo katikati kabla ya maombi. Kwa hiyo ninawalika watu wote kuweza kuhudhuria kesho, usikose. Sio siku ya kukosa kabisa. Kuomba kwa ajili ya taifa letu, kuomba kwa ajili ya mkoa wetu, kuomba kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo Mungu anataka kutujalia katika taifa letu la Tanzania. Ni sisi ndio tumepewa dhamana kama taifa la Tanzania kusimama na wokovu wa kweli duniani.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tanzania imepewa dhamana na Mungu. Kwa hiyo yale mambo ambayo Mungu ameyakusudia yatokee katika taifa hili, yale mambo mema katika taifa yanaweza yasifike kwa wakati kama waombaji hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Labda nitoe tu msingi kidogo, au utaka kuniuliza neno lingine fulani niseme kitu.
Endelea kwenye msingi.
Wakati wa Esther, kitabu kile cha Esther sura ya 2, wakati Hamani ameandika barua kwa ajili ya Wayahudi kuuawa, Hamani alikuwa ni adui wa Wayahudi kama mchongezi na mchochezi. Na hata leo wako watu ambao ni wachochezi na wachongezi. Kila mahali katika sekta zote kuna wachochezi na wachongezi.
Naam.
Na baba yao ni shetani. Na sisi hatupigani vita na mtu yoyote duniani. Tunapigana vita na shetani. Shetani ni mchongezi na mchochezi. Yeye huwa anaandaa mawakala ambao ni wanadamu, anawanunua mawakala ili kutafuta faida zao. Wachongezi na wachochezi. Sasa wachongezi na wachochezi ni watu wa namna gani? Ni watu ambao wana roho ya Hamani katika kila eneo. Utakuta kwenye makanisa kuna wachongezi wachochezi. Kwenye wizara mbalimbali serikalini, kwenye ofisi mbalimbali kuna roho za namna hiyo, wachongezi na wachochezi. Kwenye familia ya mme na mke wamependana ndoa vizuri, lakini wanaweza wakatokea watu wachongezi na wachochezi kuharibu ndoa.
Wachochezi.
Unaweza ukaanzisha kampuni yako ya ujenzi, kampuni yoyote ile ya kusafirisha labda vitu mbalimbali vya stationery, wakatokea wachongezi na wachochezi.
Na wachochezi.
Unaweza Mungu akakufungulia milango ukapata marafiki kutoka sehemu mbalimbali watakaoweza kukusaidia kukunyanyua kama waunganishaji wako. Lakini wachongezi na wachochezi wanaweza kusababisha hatima yako isifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taifa la Tanzania limebarikiwa sana.
Naam.
Mungu amebariki Tanzania. Upendo wa Mungu juu ya taifa hili ni mkubwa kuliko tunavyofikiri.
Amina.
Mkubwa sana. Yaani miguu ya Bwana na macho yake na mikono yake iko hapa.
Naam.
Sasa mahali kwingine kutokea Tanzania ndio Mungu anaangaza. Lakini akiwa Tanzania. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ameikubali Tanzania, maana yake yako mambo ya vizazi vya baadaye ambavyo hayo mambo ya vizazi vya baadaye sisi kama watakatifu tunapaswa kuyaandaa sasa. Kuna mfumo wa kiroho wa kanisa la Mungu la baadaye tunapaswa kuliandaa sasa. Kuna mfumo wa utawala bora kuanzia sasa, tangu taifa hili limeanza kuwepo halijawahi kuwa na mgogoro. Kwa hiyo lazima tuendelee kuomba liendelee kukaa hivyo hivyo kwa amani ya Mungu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo bila waombaji kusimama, wachongezi na wachochezi wanaweza kuinuka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niseme kile kipande cha Hamani. Hamani alipofanya uchochezi juu ya Wayahudi kuuawa. Angalia, Mordekai anamwandikia barua, anampa msimamizi wake, peleka barua hii kwa Esther. Esther alipopokea ile barua ya watu kuomba na kufunga, akasema ingia kwa mfalme bwana, kaseme machache hapo.
Na ili sisi Wayahudi wapate lilifu, kwa sababu kuna barua za kuuawa kwa Wayahudi. Akasema hili jambo ni gumu. Akarudisha ule ujumbe, akasema, akamwambia Mordekai, jambo hili haliwezekani, na mimi sijaitwa kwa mfalme yapata sasa mwezi, sijawahi kuingia kwa mfalme. Kwa hiyo mtu yeyote, na kuna amri nzito imewekwa kwamba yeyote atakayeingia kwa mfalme kama hajanyoshewa fimbo atauawa. Waraka ukarudi kwa Mordekai. Mordekai akamwambia, sikiliza Esther, ni nani ajuae kama wewe ukuujia ufalme kwa majira na nyakati kama hizi?
Mm.
Maana yake kwa ufafanuzi mwandishi aliandika kwa kuconcise. Maana yake pengine pale ndani kulikuwa na maneno mazito kwamba Esther, kumbuka baba yako alikufa, mama yako alikufa, nikakulea mimi, na umekuwa binti tu wa kawaida, umekulia tu maisha ya kawaida, lakini leo umeupata umalikia kupitia kibali cha Mungu. Usisahau hiyo neema. Wewe ukwenda pale kwa ajili ya kuolewa, uko hapo kwa ajili ya kuwasaidia Wayahudi. Kasimame. Ndipo Esther aliposikia maneno yale yalipomchoma, akasema kama usiposimama wakati huu wewe utaangamia Esther.
Mm.
Lakini Mungu aweza kuwaokoa Wayahudi kwa mkono, kwa mlango mwingine, na wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia.
Naam.
Esther aliposikia maneno yale akaumia, akasema sawa, kama mbeni Mordekai atangazie watu kufunga siku 3 kwa ajili yangu, wafunge kwa ajili ya Esther, na mimi Esther taingia kwa mfalme kinyume cha sheria kwenda kuomba kwa ajili ya Wayahudi.
Naam.
Kama ni kuuawa na niuawe, niko tayari, lakini kama ni kuokoka na tuokoke. Lakini angalia ile content iliyoko pale. Esther amefika hatua ya kusimama kwa ajili ya taifa la Wayahudi. Kama ni kufa na tufe, lakini Mungu alete wokovu kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima tupate wakina Esther. Hili kongamano la siku ya kesho ni la kuwatafuta wakina Esther watakaosimama na kuomba ili makusudi ya Mungu yaliyokusudiwa tangu zamani yatokee kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya neema Mungu aliyotupa yatokee kwa wakati wake.
Amen.
Kwa hiyo kama waombaji tutakuwa tunaomba mahitaji yetu, tusibebe ajenda ya kitaifa. Mungu, unajua kwa nini Mungu hawasikilizi waombaji wengi? Wanaomba sana. Unakuta mtu alianza kuweka ajenda ya kuomba maisha yake na mambo fulani yaliyokwama miaka 10 iliyopita na hajapata lilifu yoyote. Kwa sababu gani? Mungu haangalii kwa uchache, wala Mungu haangalii kwa ile mnaita niseme nini, ule umoja kinyume chake ni wingi. Umoja,
Wingi ndo umoja. Si, yani kuna umoja alafu kuna wingi.
wingi ndio moja, alafu
Yani kuna mmoja alafu kuna wengi.
kuna mmoja alafu kuna wengi, singular and plural.
Eh,
Sasa Mungu aangalie ile singular, anaangalia plural.
okay.
Plural ndio wingi, Sasa watu wengi wanatembea na ajenda ya alone, ya kipekee, peke yake.
Wingi ya. Mm.
Mungu nibariki mimi, Mungu niangalie mimi, nifanyie mimi na watoto wangu na mke wangu.
Mm.
Hizo ajenda Mungu haangalii sana. Ukitaka Mungu aangalie ajenda ambazo ni za familia yako na mambo yako, beba ajenda ya kitaifa, beba ajenda ya kimkoa. Mungu atakutazama kwa jicho la solution, la kutatua. Kwa hiyo ni lazima tupate waombaji watakaobeba ajenda ya kiroho, ajenda ya kuombea taifa, ajenda ya kuombea mambo ya baadaye. Tunaposimama kuomba hata kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya kumwombea rais, unaweza ukaona ukalungunika na kulaumu kwa ajili ya nafasi ya kiongozi, lakini nakwambia hivi, ukipewa wewe siku moja tu kuwa kiongozi wa serikali utakimbia.
Naam.
Unapoona viongozi wa serikali wanapambana na mambo mazito pale, Mungu amewaweka, na sisi ndio kazi yetu kuwaombea.
Naam.
Kwa sababu ukitaka kujilinganisha kwamba unajua hakuna mamlaka ambayo inaweza kujiweka peke yake.
Naam.
Kila mamlaka imewekwa na Mungu.
Naam.
Yoyote ile imewekwa na Mungu. Sasa ili uonekane uko pamoja na Mungu, ombea hiyo mamlaka.
Amen.
Ili uonekane uko pamoja na hiyo serikali, iombee.
Mm.
Ili kama kuna mambo yatakayopungua, Mungu ayajaze kupitia maombi ya kwako.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe wanungunikaji na walaumu. Maana yake kila mamlaka imewekwa na Mungu. Yoyote ile, iwe mbaya iwe nzuri. Machoni pako inaweza ikawa mbaya, lakini machoni pa Mungu ikawa njema.
Amen.
Kumbuka siku zote lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Na ujue kwamba lililotukuka, lililochukizwa kwa wanadamu pia kwa Mungu ni tunu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lazima watu wapate kuiona hiyo kona kwamba tunaweza sisi tukawa katika kuomba kwa ajili ya mustakabali wa bunge, kuomba kwa ajili ya wizara mbalimbali, kuomba kwa ajili ya kiti cha rais, na kuomba kwa ajili ya mataifa na mataifa mengine ambayo tunashirikiana kiuchumi. Tusipoomba, yako mambo mageni yataingia katika taifa, alafu utataka wewe kuyatatua, ambayo mambo hayo yataenda kuathiri familia yako kiuchumi, kiwewe. Huwezi kuomba ubarikiwe kiwewe kama taifa lako halijabarikiwa.
Amen.
Maana Mungu anapobariki mtu mmoja mmoja, kabla hajakuachilia baraka kwa mtu mmoja mmoja, anabariki ardhi, ustawi wa ardhi na mambo yanayokuzunguka kama taifa.
Naam.
Ngoja nitoe mfano. Mungu alipotangaza baraka juu ya Ibrahimu, alitangaza baraka juu ya nchi aliyoichagua. Akasema ardhi hii imebarikiwa kupitia wewe. Kwa hiyo naibariki nchi lakini kupitia wewe. Kwa hiyo sikubariki wewe alafu nikailani nchi. Nikikubariki Ibrahim nikailani nchi. Hata kama unakaa katika nchi ya chumvi, hata kama unakaa, hata kama wewe ni baraka lakini ukakaa katika nchi ya chumvi, maana yake utalima ardhi haitatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapoona watu wanasimama kuomba kwa ajili ya nchi yao, Mungu anaangalia sasa ustawi wako binafsi kwa baadaye, kwamba nitaibariki nchi na ile nchi nikupelekayo.
Naam.
Kwa mfano Mungu aliposema nitawapeleka katika nchi ya Kanaani, angalia anachosema, nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi iliyojaa maziwa na asali, na zabibu zake ni njema.
Nasale. Naam.
Akuwapeleka katika nchi ambayo haina maziwa wala haina asali.
Sale.
Kwa hiyo unaweza ukawa na ajenda zako binafsi, Mungu akashindwa kukupeleka kwenye nchi iliyo njema ambayo unaikalia wewe, usione kama ni njema, ukaichukia Tanzania yako, ukatamani kwenda kwa mataifa mengine. Kumbe wewe ndio sababu ya kutokuona mema yaliyo katika nchi yako. Huyaoni kwa sababu huombi, huyaoni kwa sababu unaomba kipeke yako, huyaoni kwa sababu huna ajenda ya watu 10, 20, 30, 100. Ndio maana huyaoni.
Naam.
Lakini siku zote Mungu amekuwa akizungumza na wingi, wingi wetu. Ndio maana akasema iweni na umoja, umoja, wingi wetu.
Naam.
Tusijitenge alafu tukataka tubarikiwe sisi kipekee, hatutatokea.
Amina. Mwalimu, naona pia naona muda pia hapo naona tukimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sawa sawa.
Hem, tueleze kuhusiana na kesho sasa, pale Mwenge ni maeneo gani na kuanzia saa ngapi?
Okay. Tutakutana kesho kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Naam.
Na ni pale JKT Mwenge, Suma JKT.
JKT Suma, okay.
Ukumbi wa Moja Hall. Ukumbi huu upo opposite na kanisa la Mwingila. Yani geti la kanisa la Mwingila upande huo.
Okay. Upande wa pili wanafanyia vikao vya harusi pale, wengi wanapafahamu.
Na wanafanyia vikao vya harusi sana hapo. Kwa tutakuwa hapo na nitakuwa na mafundisho ya kuketishwa mbingu ya saba katika ulimwengu wa roho.
Okay.
Hiyo siku ya kesho. Nimekuwa nikiwaahidi watu wengi kufundisha hili somo la kuketishwa mbingu ya saba katika ulimwengu wa roho.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na kutakuwa na kiingilio chochote?
Hapana, ni hapana, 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 hapana. Haija kutokea wala haitatokea katika huduma ambayo mimi nasimama nayo. Hakuna kiingilio wala hakuna tozo yoyote.
Okay. Kwa watu wote, yoyote yule anahitaji kesho kuombea taifa, maombi haya, maombi ya kitaifa ya kuliombea taifa.
Ndio. Maombi ya kitaifa. Naam.
Kwa hiyo mtu yoyote anakaribishwa pale.
Anakaribishwa.
Asante sana.
Watu wa dini zote, wachungaji, mashehe, viongozi wa dini mbalimbali, watu wa wanaume na wanawake, marika yote wanakaribishwa.
Naam.
Hakuna ubaguzi wala kwamba ni aina fulani tu ya watu ndio wanaotakiwa kuja pale.
Naam.
Amen.
Mwalimu Augustino Tengwa, mawasiliano tuweze kuyapata hapa, msikilizaji pia aweze kuyapata vizuri anayetusikiliza.
Naam. Amen. Nitoe namba yangu ya simu.
Sawa.
Lakini pia natoa namba mbili, ya kwangu na ya mtu ambaye anaweza akakudirect kama unapo utakuwa una tatizo kwamba labda hujasikia vizuri ni wapi.
Okay.
Namba yangu ya simu Mwalimu Augustine Tengwa ni 0694
0 0 9 6. Okay, 0694
0694 33
33 10 55.
10 55.
Turudie tena.
0694
0694 33 10 55.
33 10 55. Amen.
Na yule sasa inawezekana Mwenge pale nimepotea, nataka nimtafute mwingine atusaidie. Hiyo nambari ya Mungu.
Namba ambayo ya kupiga kwa ajili ya kupata maelekezo vizuri ili usije ukitatizwa njia au ukumbi uko wapi, piga 0682
Naam. Naam. 0682
430
430 194.
194. Au nichambue moja moja.
Sawa.
0682
0682
430
30 194.
194. Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Mimi nashukuru sana.
Kuna mambo mazuri tungetamani tuendelee kuyasikia hapa, lakini pia muda na wenyewe si rafiki sana.
Muda hautatosha.
Msikilizaji, ni Mwalimu Augustino Tengwa. Na pia tukisimama kupitia ile Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14 pale.
Amen.
Pia utapata nafasi ya kuweza kusoma vizuri hapo. Watu wa Mungu tukilia, tukitubu na kuliombea pia taifa, Mungu atashuka. Naamini hilo Pastor.
Amen.
Ubarikiwe sana Mwalimu Augustino Tengwa. Msikilizaji, wasiliana naye Mwalimu Augustino Tengwa kwa namba 0694 33 10 55. Hiyo ndo nambari yake, 0694 33 10 55. Na kama unataka maelezo zaidi jinsi ya kufika pale Mwenge kwenye pale Suma JKT, ukumbi ulisema unaitwaje?
Unaitwa Umoja Hall.
Umoja Hall. Ukapotea, unataka kufika kesho saa 4 asubuhi, ibada hii ya maombi ya kuliombea taifa inaanza. Unaweza kupiga nambari hii ni 0682 430 194, 0682 430 194. Neno la dakika au sekunde chache kumwaga msikilizaji.
Maandiko yanasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, njia zao mbaya.
Naam.
Hasa kwenye njia zao mbaya nitoe wito, njia zao mbaya. Ulawiti ni njia mbaya. Madawa ya kulevya ni njia mbaya. Ulawiti unasema leo ushoga. Yaani hilo neno haitaki kuchakachuliwa. Ni neno ulawiti.
Naam.
Yaani hata wanaume waone aibu wanaoendesha hiyo biashara ni ulawiti.
Naam.
Kujiuza wasichana wetu ni njia mbaya.
Naam.
Kula rushwa watumishi wa serikali ni njia mbaya. Vijana wetu kuwa panyarodi ni njia mbaya. Wakiziacha njia zao mbaya. Kutembea na mke sio kwa mke wako ni njia mbaya.
Amina.
Njia mbaya zote. Watumishi wa Mungu, wachungaji kugombania makanisa na kupigana, njia mbaya. Kuacha njia mbaya.
Mbaya.
Roho ya chuki makanisani na kwa viongozi kupelekana mahakamani, njia mbaya. Tuziache njia zetu mbaya.
Mbaya.
Mungu atasikia kutoka mbinguni na kutusamehe dhambi yetu na kuiponya nchi.
Nchi ya
Angalia, kusamehe dhambi na kuponya nchi.
malizia tu hapo, kesho tutafaidi zaidi.
Kesho saa 4 tutakutana hapo.
Asante sana.
Nitaachilia somo la kuketishwa mbingu ya saba.
Amina.
Wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kwenye YouTube yangu ya Tengwa TV wamefuatilia season 1 mpaka 5.
Okay. Naam.
Tutaendelea kesho, nitagusa kipande kizito.
Amina. Mungu akubariki.
Amen. Oh, basi kabisa amenikata. Basi yatosha watumishi.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Muda na bibi hapo nalikaba kidogo.
Nimeona.
Ubarikiwe sana.